السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu Waislamu, ni wajibu wetu kumshukuru Mola wetu mtukufu kwa kutuwezesha kukutana tena katika siku ya Aljumua tukiwa tumo ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba zake, tukiutekeleza wajibu aliyotuamrisha. Hii ni sehemu ya pili ya mazungumzo yetu ambayo tunatoa tahadhari dhidi ya ushoga na usagaji. Katika mazungumzo yetu ya kwanza ambayo tuliyafanya katika hutuba iliyopita, tulikumbushana kuhusu asili ya kuumbwa kwetu sisi. Kadhalika tukakumbushana kuhusu muongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukasema katika sisi wanadamu atakayeufuata muongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na uongofu aliyouteremsha kwetu sisi, roho yake ikapata chakula chake, basi mtu huyu atazichukua zile tabia za roho za utukufu za sehemu ambapo roho imeumbwa. Na akiupuuza muongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyu atazichukua tabia za udongo za ardhini, na atakwenda kwa kutokomea kwake huko mpaka kwenye unyama au zaidi ya unyama. Kadhalika tukazitaja aya za Qur'ani zinazolizungumza suala hili, hasa katika tukio la kuangamizwa kaumu ya Nabiyullahi Lut.
Tukasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya zile za suratu Hud, baada ya kuzungumza kuwaangamiza wale watu, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama hiya min adh-dhalimina biba'id, na adhabu hiyo haiko mbali kwa madhalimu wengine. Kwa hiyo sisi tusijipe amani wakati tunafanya maasiya, tusijipe amani wakati maasiya yanafanyika na sisi hatuweki mchango wetu katika kuwakataza. Kwa hiyo mazungumzo yetu haya ni kukumbushana sisi Waislamu na kuweka udhuru mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba sisi kwa mchango wetu mdogo tuliwakumbusha wenzetu katika jambo hili baya na kubwa. Wa idh qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum au mu'adhibuhum 'adhaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Iliposema kundi umma miongoni mwao katika habari zile tulizozitaja katika wiki iliyopita za Sabato, likasema umma kuwaambia wale wanaowakataza wenzao, kwa nini mnawapa mawaidha watu ambao tangu hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaangamiza au kuwaadhibu adhabu kali? Jawabu likaja kuweka udhuru mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huenda wao wakawa wacha Mungu. Ayuha nnas, matendo tunayoyafanya sisi yana hukumu yake katika dini yetu ya Kiislamu. Kila hakika inayoweza kutokea, kila neno tunaloweza kulitamka, kila jambo tunalolifanya, kila tendo tunalolitenda litaanguka katika moja miongoni mwa sehemu tano. Ima litakuwa ni wajib au litakuwa ni mandub, limesisitizwa kufanywa, au ni mubah, au litakuwa ni makruh, au ni haramu. Kwa maana atakayefanya ataadhibiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anapata madhambi kwa kulifanya. Jambo hili la mwanaume kumlawiti mwanaume mwenzake, hili ni jambo la haramu kwa mujibu wa mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu, bali ni katika fahisha, ni katika yale mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyataja katika Qur'ani kwamba ni machafu, kwa sababu neno fahisha katika Qur'ani limetumika likimaanisha vitu vitatu. Limetumika likimaanisha zina, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, na limetumika likimaanisha, likilitaja tendo la mtu kumuoa mke aliyewahi kuolewa na baba yake, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Kadhalika neno hili fahisha limetumika likilitaja jambo hili ambalo sisi tunalizungumza sasa hivi. Qala Allahu azza wa jalla, wa Lutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin innakum latatuna arrijala shahwatan min duni an-nisa bal antum qaumun musrifun. Na Luti aliposema kuwaambia watu wake, nyinyi mnalifanya jambo la uchafu, hakuna yeyote katika walimwengu aliyewatangulia kwa jambo hili. Hakika nyinyi hivi nyinyi mnawaingilia wanaume kwa matamanio na mnawaacha wanawake, bali nyinyi ni watu mliyepituka mipaka kabisa katika madhambi. Si hivyo tu, bali kitendo hiki katika Qur'ani pia kimetajwa kama ni katika khabaith, katika mambo machafu mabaya. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walutan atainahu hukman wa ilma wanajjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'ith innahum kanu qauma sawin fasiqin.
Na Luti alisema kuwaambia watu wake, walutan atainahu hukman wa ilma, na Luti tulimpa yeye hukmu na ilmu. Wanajainahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'ith, na tukamuokoa Lut kutoka katika mji ambao ulikuwa ukifanya mambo machafu. Innahum kanu qauma sawin fasiqin, kwa hakika wao walikuwa ni watu wabaya, tena watu mafisadi kabisa, waovu. Si hivyo tu, bali kitendo hiki kimetajwa katika Qur'ani kama ni munkar. Walutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin ainnakum latatuna arrijala wa taqta'una as-sabila wa ta'tuna fi nadikumul munkar fama kana jawaba qaumihi illa an qalu i'tina bi'adhabi llahi in kunta min as-sadiqin qala rabbi insurni 'ala alqaumi almufsidin. Bali katika aya hizi watu hawa wameitwa ni wenye kufanya ufisadi na kitendo chao kimeitwa ni munkar. Si hivyo tu, bali Allah subhanahu wa ta'ala watu hawa amewaita ni madhalim na kitendo chao ni cha dhulma. Katika suratul Ankabut Allah sema, walamma jaat rusuluna Ibrahima bilbushra qalu inna muhliku ahli hadhihi alqarya inna ahlaha kanu dhalimin. Walipokuja mitume wetu kwa Nabii Ibrahim kumpa bishara, wakasema kumwambia, sisi ni wenye kuwaangamiza watu wa mji ule, kwa hakika watu wa mji ule ni madhalim wakubwa. Na kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliwaadhibu, na adhabu ya kwanza aliyowapa ni kuwapofoa macho yao. Walipokuja kwa Nabii Lut wakimtaka Nabii Lut awatoe wageni wake, wao hawajui kama wale ni malaika na wamekuja kwa ajili ya kuwaadhibu wao kwa sababu ya uovu wao, wakawa wanamfuata Nabii Lut kwa kumsumbua na kutaka kuingia nyumbani kwake awatoe wageni. Tulizitaja aya hizi katika suratu Hud. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Qamar anasema, kadhabat qaumu Lutin bin nudhur inna arsalna alayhim hasiban illa ala lutin najaynahum bisahar ni'matan min indina kadhalika najzi man shakar walaqad andharahum batshatana fatamaraw bin nudhur walaqad rawaduhu an dhayfihi fatamasna a'yunahum fadhuqu adhabi wa nudhur. Kwa hakika watu wa Luti walikadhibisha maonyo, sisi tuliwapelekea wao mvua ya changarawe, isipokuwa watu wa Lut najainahum bisahar, tuliwaokoa wao karibu kabisa na alfajiri, wakaambiwa ondokeni, shughuli itafanyika hapa. Adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi viumbe ni kitu kidogo sana. Wakaokolewa watu wa Nabii Lut, wale waovu wakaachwa. Allah asema ni'matan min indina kadhalika najzi man shakar, neema hiyo kutoka kwetu kuokolewa wale watu wema, basi hivyo hivyo tunawalipa wenye kushukuru. Walaqad andharahum batshatana, kwa hakika yeye Nabii Lut aliwaonya wao juu ya adhabu yetu. Fatamarau bin nudhur, wao wakatilia shaka yale maonyo, wakaona ni story tu, wakamkadhibisha Nabii Lut. Walaqad rawaduhu an dhayfihi fatamasna a'yunahum fadhuqu adhabi wa nudhur. Kwa hakika walimtaka Nabii Lut awape wale wageni wake, tukawapofoa macho yao. Halafu wanapewa kwa wanaambiwa maneno ya kebehi. Sasa onjeni adhabu yangu na maonyo yangu, onjeni. Nani anaweza kuvumilia adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Bali adhabu nyingine baada ya kutiwa upofu, baadhi ya wanawachuoni wa taarikhi wanasema hawakutosheka pale, eti wakaona ni giza tu limeingia usiku, asubuhi tutakuja bwana, wewe unajifanya mambo ya uchawi, sisi asubuhi tuko hapa, we ngoja tu, we Luti ngoja tu. Inna maw'idahum as-subhu alaysa as-subhu biqarib. Ma ahadi yao ya kuadhibiwa ilikuwa ni asubuhi bwana, asubuhi sio karibu, si ni karibu tu. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa adhabu nyingine hiyo asubuhi.
Asema falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayhim hijaratan min sijilin mamdud musawwamatan 'inda rabbik wama hiya min adh-dhalimin biba'id. Ilipokuja amri yetu, ule mji tuliufanya juu yake kuwa ndiyo chini, ulitekwa ukapandishwa juu ukageuzwa, halafu ikaletwa mvua ya mawe. Wewe majeshi ya Allah utayaweza wapi bwana? Mnakumbuka nyinyi mwaka 2004 watu wamekaa ufukweni wanastarehe na kufanya uchafu. Majeshi ya Allah ni mengi wala huyajui bwana. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Allah aliambia maji tu yaingie, yakawa yanatembea kilomita 1000 kwa saa. Wewe utaweza wapi? Yakachukua ilichochukua yakarudisha, shughuli imeisha. Na Allah haogopi, wala yakhafu uqubaha, haogopi mwisho kwamba sasa itatokea nini. Hakuna, ndio tayari shughuli imemalizika. Ayuha nnas, katika sunna ya Mtume Muhammad SAW sallam ziko hadithi zinazolizungumza suala hili na uharamu wake. Miongoni mwa hizo ni aliyepokea al-Imamu Tirmidhi kutoka kwa sahaba Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mal'unun man amila amala qaumi Lut, ni mwenye kulaaniwa yule atakayefanya matendo ya kaumu Lut. Bali hadithi nyingine aliyopokea Imam Ahmad anasema kutoka kwa Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allahu man amila amala qaumi Lut, la'ana Allahu man amila amala qaumi Lut, la'ana Allahu man amila amala qaumi Lut. Allah amemlaani yule anayefanya matendo ya kaumu Lut, kitendo chao kile. Akalirudia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hilo mara tatu, na wakaafikiana masahaba ya kwamba adhabu au hadi ya mtu anayefanya kitendo hicho ni kuuawa. Wametofautiana namna ya kuuawa kwake tu, na ushahidi wao ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lut faqtulu al-fa'ila wal maf'ula bih. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtakayemuona anafanya matendo ya kaumu Lut basi muueni mfanyaji na mwenye kufanyiwa. Rawahu Ahmad, ameipokea hadithi Imam Ahmad. Kwa hiyo kama ni nchi ya Kiislamu, kesi itaendeshwa kwa utaratibu wa namna ya uendeshaji kesi wa Kiislamu, na ilikithibitika hilo, hiyo ndiyo hukumu yake. Kuhusu aliyefanyiwa, wanawachuoni wanatoa maelezo yake kwamba wapo wanaoweza kutolewa, kwa mfano kama ni mtu amelazimishwa au mtoto mdogo. Wanayataja haya wanawachuoni katika vitabu vyao kama al-Imam Ibn Qudama katika Al-Mughni. Hilo ni moja. Suala la usagaji nalo pia linayo makemeo yake kutoka katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi aliyopokea al-Imam At-Tabarani katika Al-Awsat, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema as-sihaqu baina an-nisa'i zina bainahun, kusagana baina ya wanawake hiyo ni zina baina yao. Kadhalika katika hadithi nyingine aliyopokea Imam At-Tabarani katika Al-Awsat na Imam Al-Baihaqi kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha istahallat ummati khamsan fa'alayhim ad-damar idha dhahara fihim at-tala'un wa sharibu al-khumur wa labisu al-harir wattakhadhu al-qiyan واكتفى النساء بالنساء والرجال بالرجال. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, umma wangu utakapoyahalalisha mambo matano, basi maangamivu yako juu yao. Itakapokuwa imedhihiri kwa wao kulaaniana na wakawa wanakunywa pombe, wakavaa hariri, wakachukua wanawake waimbaji. Fikiria katika kichwa chako haya tunayoyasema kwamba yapo au hayapo. Wakawaweka wanawake waimbaji, Waktafa nisau bin nisa, na wanawake wakatosheka kwa wanawake wenzao, wakakidhiana haja wanawake wao kwa wao. Warijalu birrijal, na wanaume wakatosheka wakakidhiana haja wao kwa wao, sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mwanaume anazikidhi haja zake kwa mwanamke na mwanamke kwa mwanaume, lakini ikifikia mwanamke anaweza kukidhi na kumaliza haja zake kwa mwanamke na mwanaume kwa mwanaume, basi hao watu wako kwenye maangamivu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnas, katika sehemu yetu hii ya pili tuyataje mambo ambayo tunaweza kusema ni sababu ya kulifanya jambo hili la ushoga na usagaji kuenea sana katika jamii zetu. Hili suala la ushoga hili ni jambo liko miaka mingi, liko zamani sana, na maandiko tuliyoyataja hapo nyuma ni ishara ya kwamba jambo hili lipo, na hata katika jamii zetu pia jambo hili lipo, kama yalivyo maovu mengine, kama ulivyo uzinifu, unywaji pombe, kula riba, uongo na madhambi mengine makubwa ya shirki, hata hili pia limo. Lakini jambo hili siku zote ni jambo la siri, ni jambo la kificho, ni jambo la aibu, ni jambo la fedheha, si jambo ambalo linaweza kutangazwa, bali hata yule anayefanyiwa kitendo hiki hapendi yeye jambo hilo watu walijue. Mzazi wa mtoto ambaye anafanyiwa jambo hilo au anatuhumiwa kufanyiwa jambo hilo, linamuuma hilo jambo, hapendi, ni jambo la fedheha. Lakini sasa jambo hili limekuwaje likawa ni jambo kubwa la kutangazwa, si la aibu tena, na matukio mbalimbali tunayoyaona na kuyasikia? Sababu ziko nyingi, na mazungumzo yetu haya tukitaka kuzifumua sababu zote yatachukua muda mrefu na mtachoka. Ziko sababu za nje ya jamii yetu, al-awamilu al-kharijiyya, factors za nje ya jamii yetu hii ya Kiislamu, ya Kiafrika. Lakini pia ziko sababu nyingine za ndani ya jamii yetu, na ziko sababu nyingine tutazitaja katika mfululizo wa mazungumzo yetu haya. Katika sababu za nje ya jamii yetu nitataja kitu kimoja, lakini nitakiambatanisha na nusu yake cha pili kwa ufupi, kwa sababu mazungumzo yake ili jambo ni refu sana. Dauru al-umam al-muttahida wa munadhamatiha, kadhalika ad-da'mu ad-dawli lishudhudhi al-jinsi, nafasi ya Umoja wa Mataifa na yale mashirika yake katika suala hili la ushoga, kadhalika na msaada au sapoti ya kimataifa kwa mashoga na huu ushoga. Hii ni katika sababu za nje ya jamii yetu zilizolifanya jambo hili kudhihiri kwa kiasi kikubwa, na linakuja kwa kasi sana. Na niliwaambia katika hutuba yetu iliyopita, hili jambo mnaliona sasa hivi ni geni na mnalipuuza, lakini lengo la hili jambo linavyoendeshwa kimkakati ni nyinyi mlizoee na mlione ni la kawaida, kama mlivyoyazoea mambo mengine na mkayaona ni ya kawaida, na sasa kwenu tena si kicheko wala sio ishu. Kama mwanamke kuvaa nguo fupi lilikuwa ni jambo kubwa, lakini sasa si jambo tena kubwa. Wale wanafunzi wa historia kama mimi wanakumbuka mwaka 1948 lilitoka tamko la kimataifa linalohusu haki za binadamu, tamko ambalo liliweka vipengele vinavyohusu haki za wanadamu na vipengele ambavyo ukifanya hivi utakuwa umezivunja haki za wanadamu. Na hii ni baada tu ya vita ile ya pili ya dunia, kwa sababu katika kipindi hicho Kulishuhudiwa ukiukwaji mkubwa sana wa haki za binadamu, kwa sababu waliokuwa wakiendesha mambo hayo hawakuwa na chembe ya imani, kwa hiyo walivuruga sana. Mwaka 1951, na baadhi ya waandishi wanasema hapa ndiyo tunaweza kusema ndiyo mwanzo wa Umoja wa Mataifa kulihalalisha suala la ushoga. Ulipitishwa mkataba wa wakimbizi ambao ulizitaja haki za mwanadamu na ukataja kinyume chake kutozivunja, likiwemo suala la faragha ya tendo la ndoa. Lakini kwa wakati huu jambo hili halikuwa limewekwa wazi. Baada ya hapo, hili suala la ushoga lilichukua sura maalum na sura mpya. Ikawa yanafanyika makongamano na ikaandikwa mikataba mbalimbali inayohusu faragha ya tendo la ndoa, lakini yakigusiwa humu ndani mambo yanayohusu haki za mashoga. Katika makongamano yanayokumbukwa ni lililofanyika Cairo mwaka 1994 ambalo lilizungumza swala la ushoga na yakatumika maneno ya kama vile mtu ambaye ni shoga anaweza kuwa ni mke wa huyo anayemfanyia hicho kitendo, na kwa upande wa mwanamke kinyume chake. Likafanyika kongamano jingine mwaka 1995, na hili mnalikumbuka, lilifanyika Beijing kwa sababu lilizungumza mambo ya haki za wanawake, na inaelezwa kwamba waliandamana wanawake takriban 7,000 wakishinikiza kwamba ziwekwe kanuni za kwamba wao wanaweza kuoana wao kwa wao, wakawa ni wasagaji. Mwaka 2003 kwa mara ya kwanza kabisa Tume ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa ndiyo ililijadili suala la ushoga waziwazi, na hii ni baada ya kuletwa azimio na moja katika nchi za kusini mwa Amerika, azimio ambalo wao wanasema ni wasiwasi mkubwa walionao dhidi ya ukiukwaji wa haki za binadamu kwa misingi ya mwelekeo wa kijinsia, kwamba kuna ukiukwaji mkubwa sana wa haki za binadamu unaohusu mwelekeo wa kijinsia. Mtu anapotaka wenyewe cha sexual orientation, kwenda huku akielekea kwenda huku, kuna vikwazo vimewekwa katika uchaguzi wa mtu na mwelekeo anaotaka wa jinsia yake. Sio tena suala la maumbile na kwamba hivi ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba. Na matokeo yake mwaka 2008 mwezi Disemba, nchi 66 zilipiga kura kuondoa adhabu ya mashoga katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Wakati haya yakifanyika, haya ya Umoja wa Mataifa, nchi nyingi za magharibi tayari zilishabadilisha sheria zao na kuliruhusu jambo hili, nyingine kwa miaka 5 nyuma, mengine miaka 10, wengine mpaka miaka 20 nyuma. Lakini hali hawakuridhika kwamba katika jamii zao wameliruhusu, wao wanaendelea kulifanya. Hawakuridhika mpaka jambo hilo liingizwe katika Umoja wa Mataifa, lisemwe, ili mikataba hiyo iwalazimishe wanachama nao waliingize, waliseme na lifanyike na lieleweke. Na msingi wao mkubwa ni kwamba kila mwanadamu ana haki zake. Kwa hiyo ana haki ya kuchagua yeye anavyotaka. Kila mwanadamu ana uhuru wake, ana uhuru wa kuchagua yeye anavyotaka. Aqulu ma tasma'un wa billahi tawfiq. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ملء السماوات والأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الناس, ndugu zangu katika imani, ukisikiliza maneno ya mabwana wakubwa hawa, hoja yao ya msingi sana iko katika suala la haki. Hoja yao ya msingi sana iko katika suala la uhuru. Na kwa kuwa sisi tunataka tuyazungumze haya mambo kwa namna dini yetu ya Kiislamu inavyotuelekeza, tuna umuhimu wa kutoa maelezo mafupi kuhusu suala hili kwa mujibu wa dini yetu. Tuwafumbue wale vijana wa Kiislamu wasiojielewa wanaokaa katika mitandao na vyombo vya habari wakaipigania haki hii wakiona kweli ni haki kwa sababu ya kutoujua Uislamu wao. Na tuwafahamishe pia watu wengine ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo mwenye muongozo mzuri wa kufuatwa. Nasema sisi Waislamu kwa sababu katika jamii ya sasa lawama kubwa kabisa na kikwazo kikubwa kabisa cha suala hili la ushoga na usagaji linaletwa kwa dini ya Kiislamu, kwa sababu wengine tayari wameshalegea na wameshalainika, mambo yanakwenda vizuri, lakini huku kuna tabu huku. Na ndiyo maana huo mkutano wa mwaka 2003 lilipoletwa hilo azimio la kulijadili hilo suala, nchi za Kiislamu zililikataa hilo jambo, ikiwemo Al-Mamlakatu Al-Arabia As-Saudia. Kadhalika ile jumuiya ya kimataifa ya mashoga na wasagaji imeziorodhesha nchi ambazo ni hatari, zenye sheria ngumu, nchi 81. Katika nchi hizo nchi 40 ni nchi za Kiislamu. Nyingine wanasema sheria yake haiko waziwazi. Kwa hiyo ni kikwazo, hawa wana usumbufu katika haya mambo. Kuhusu suala hili linalohusu haki na uhuru, kuna mambo sisi tunakubaliana, lakini pia kuna mambo tunatofautiana. Tunakubaliana kwamba binadamu wana haki, tunakubaliana kwamba binadamu wana uhuru. Kadhalika tunakubaliana kwamba haki ina mipaka yake. Kadhalika tunakubaliana kwamba uhuru una mipaka yake, na kuwepo sheria za jinai na sheria za madai katika nchi hizo zote ni dalili tosha ya kwamba uhuru pamoja na haki ni vitu vina mipaka, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza kufanya jinai akaigusa haki ya mtu, sheria iko, au wakati mwingine kupelekwa kwa madai kwamba wewe wadaiwa hiki, wadaiwa hiki, kwa maana amekwenda kwenye haki ya mtu. Kwa hiyo ule uwepo wa sheria ya jinai na mwenendo wake, criminal procedure, na uwepo wa madai ni ishara kwamba uhuru na haki ni vitu vina mipaka. Lakini pia tunakubaliana kuwa haki na uhuru ni vitu vinawekwa na vinasimamiwa. Ukisema vinawekwa na vinasimamiwa, wanakwambia haki ni kitu cha kimaumbile, mtu anacho tu kama uhai. Basi tushamaliza mambo. Kama haki ni kitu cha kimaumbile, mbona tunayaingiza mambo yasiyo ya kimaumbile kuyasema kuwa ni haki? Kwa hiyo ukijibu hivyo wanakwambia haki inawekwa na kusimamiwa. Tunatofautiana ni nani mwenye kuziweka hizo haki, kadhalika haki zenyewe ni zipi na vigezo vyake ni vipi. Sisi Waislamu kwa mujibu wa mafundisho yetu tunasema muongozo na uongofu wa kusimamia mambo yetu unatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna muongozo wowote wenye maslahi kwa wanadamu muongozo huo ukawa hautoki kwa Allah. Hakuna. Ukiwa hautoki kwa Allah, muongozo huo hautakuwa na maslahi kwa wanadamu. Na tunasisitiza kwamba sisi wanadamu hatuwezi kuweka uongofu au kuweka muongozo halafu muongozo huo ukawa una maslahi kwetu sisi kwa sasa na kwa baadaye. Tunasema haiwezekani, kwa sababu sisi ni wapungufu. Hauwezi kuweka uongofu ukawa kamilifu. Ili uongofu wako uwe ni kamilifu, lazima wewe mwenyewe uwe mkamilifu, kitu ambacho sisi hatuna. Wa khuliqa al-insanu dha'ifa.
Lakini pia sisi tuna madhaifu mengine ya uoni wetu, tuna madhaifu ya usikivu wetu. Kitu kinaweza kuwepo hapa, ne ndege mkaiona hapa kubwa, ikaruka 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 ikaruka, unaiona ndogo mpaka imepotea. Si kama haipo, imepotea katika uoni wako kwa sababu madhaifu yako. Kwa hiyo huu ni msingi lazima tukubaliane. Lakini mwanadamu ambaye hana uongofu anakuwa na tabia za ovyo, hawezi kutengeneza uongofu, anakuwa ni bakhili. Wa kana al-insanu qatura, anakuwa ni mbishi mbishi kwa sababu ya kufuru yake. Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Kwa hiyo na huu msingi tunauondoa ya kwamba mwanadamu hawezi eti yeye akayaweka mambo kwamba hili liwe hivi, hili liwe hivi, halafu likawa lina maslahi jambo hilo kwa watu wote kwa wakati wote, haiwezekani. Ndio tunasema uongofu wa sawasawa unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi kwenye dini yetu tunapozungumza suala la uhuru, jambo hili limezungumzwa katika Qur'ani, bali ni katika majukumu aliyokuja kuyafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad alikuja kuwaondoa watu mizigo walionayo, alikuja kuwafungua minyororo walionayo ya takalid na sharai za jahiliya, tamaduni na sheria mbaya kabisa zinazomkandamiza mtu na kumsumbua. Na mpaka leo baadhi ya makabila na baadhi ya watu wana hizo tamaduni na zinawasumbua sana. Mtume wetu Muhammad alikuja kutuondolea, akatuletea dini ya wepesi, dini ya raha. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil-ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadh'u 'anhum israhum wal-aghlal allati kanat 'alayhim falladhina amanu bihi وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Al-A'raf. Wanamfuata nabii rasul asiyejua kusoma kilichoandikwa au kuandika, ambao wanamkuta ameandikwa katika Taurati na Injili, anawaamrisha mema na kuwakataza mabaya, anawahalalishia vitu vizuri na kuwaharamishia vitu vibaya. Wayadhau anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim, na anawaondoshea mizigo yao na minyororo waliokuwa nayo ya takalid na sharai za jahiliya. Wataka uhuru gani tena kama sio huu aliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Sisi tukawa ni watu wenye dini nzuri inaendana na maumbile yetu. Suala la haki Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja kama ni miongoni mwa sababu za yeye kuwatuma mitume. Laqad arsalna rusulana bilbayinat wa anzalna ma'ahum alkitaba walmizana liyaquma an-nasu bilqist. Kwa hakika tumewatuma wajumbe wetu kwa hoja za waziwazi na tukawateremshia kitabu na mizani ili watu wasimame katika uadilifu. Na sisi katika dini yetu ya Kiislamu imewekwa misingi inayohusu haki, na sio misingi tu, bali mambo haya yakawa ni katika malengo ya kuletwa sheria ya Kiislamu. Dini yetu imelizungumza vizuri suala la kuhifadhi damu, haki iko hapo, na mnajua nyinyi maelezo mazuri ya Uislamu kuhusu kuhifadhi damu. Dini yetu imekuja kuzungumza kuhusu mali, haki za watu ziko hapo, na mnajua maelezo mazuri ya dini yetu ya Kiislamu kuhusu kuhifadhi mali. Dini yetu imekuja kuhifadhi heshima, haki iko hapo, haki za watu ziko hapo, na mnajua nyinyi maelezo mazuri yanayohusu heshima yanayofundishwa na dini yetu ya Kiislamu. Dini yetu ya Kiislamu imezizungumza haki kwa ujumla na imezizungumza haki kwa upambanuzi, jumlatan wa tafsila. Haikuzungumzwa tu haki, ndiyo zikazungumzwa haki za viongozi, zikazungumzwa haki za raia, zikazungumzwa haki za mkubwa, zikazungumzwa haki za mdogo, zikazungumzwa haki za mzazi, na hapo katika mzazi kuna baba, kuna mama, zikazungumzwa haki za mtoto, zikazungumzwa haki za mgonjwa, zikazungumzwa haki za mume, zikazungumzwa haki za mke. Kwa Kwa upambanuzi na maelezo mazuri yaliyotimia. Kadhalika dini yetu ya Kiislamu ikawaangalia makundi wanyonge ambao mara nyingi katika jamii wanadhalilishwa na kunyanyaswa. Miongoni mwa makundi hayo ni mayatima. Ukisoma Suratul Nisa aya za mwanzo mwanzo unaona jinsi dini yetu inawahami mayatima. Wa atul yatama amwalahum wala tatabaddalu alkhabitha bit-tayyib wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama. Al-aya. Katika makundi madhaifu na wanyonge dini yetu imewahami na kuwakinga ni wanawake. Twawaambia hivi kwa sababu ndio uhalisia. Walaysa dhakaru kal untha. Na hapa tunaeleza maelezo mengi, hatuwezi kuyasema hapa, muda umekwenda na mmechoka nyinyi. Lakini mwanamke katika jamii zote alikuwa ananyanyasika vibaya sana. Alikuwa katika jamii za Waarabu akiuawa kabisa. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Alikuwa harithi, alikuwa akirithiwa, hamiliki mali, ananyanyasika kabisa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja na mafundisho haya ya Allah, akampa haki ya uhai, akapewa harithi, akatakiwa amiliki mali kama ana mali yake na yeye, akapewa haki ya kusoma. Mwanamke akasoma, katika top 10 ile ya wapokezi wa hadithi yumo. Walmukthiruna fi riwayati al-athar Abu Huraira yalihi Ibn Umar wa Anas wal-Bahru kal-Khudri wa Jabir wa zawjatu an-nabi. Akapewa mwanamke haki ya kumiliki, bali mwanaume ambaye ana nguvu akaambiwa katika majukumu yako ni kuishi vizuri na mke wako. Yani akapewa haki mwanamke kwamba mume aishi vizuri na yeye, si jambo dogo hilo. Na dini yetu pia ikaratibu utaratibu mzuri, ikawapunguza wanawake ambao mume alikuwa akioa, wakaambiwa wanawake mwisho ni wanne tu. Watu walikuwa wakioa wanawake 10, 15, 40. Wao wanajua dini ya Kiislamu imewaongeza, kumbe dini ya Kiislamu imewapunguza kuweka wanne tu. Alikuja bwana mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameoa ana wanawake 10 na kasilimu. Kama haya mambo yalikuwa ya kawaida tu. Kwa hiyo ikawa mwanamke katika jamii ya Kiislamu ana haki na hadhi kubwa. Wakati Uislamu unatoa ufafanuzi huu wa uhuru na kuwaondoa watu mizigo na minyororo ya takalidi, Uislamu unafafanua kuhusu haki kwa upambanuzi wake. Uislamu unazungumza kuhusu mke, kuhusu mume, kuhusu mwanamke, unazungumza kuhusu mtoto. Jamii nyingi za duniani, ukiacha jamii za Kiislamu, zilikuwa zinaishi kwenye mateso makubwa sana, na wanawake walikuwa wakidhalilika sana. Moja katika jamii hizo ni Uingereza. Mwaka 1805 sheria zao zilimruhusu mwanaume kumuuza mkewe kama atamchoka. Mwaka 1805 ni miaka 200 tu hapa nyuma. Sisi tunazungumza Uislamu na heshima na haki miaka 1400 huko nyuma. Sasa hawa wenzetu hawa wakipiga kelele kuhusu haki, wakati mwingine sisi tunawaacha pembeni, tuwaangalie, kwa sababu ni kweli katika jamii zao walikuwa wako nyuma sana, wamechelewa sana, wanyanyasaji sana. Na ndiyo maana utakuta harakati nyingi za haki ni kuanzia miaka 1900 hapo. Sisi tunazungumza miaka 1000 huko nyuma, wao wanazungumza miaka hii ya sasa. Ndugu zangu katika imani, kama tunataka maslahi ya kisawasawa, basi muongozo wa dini yetu ndiyo utakaotufikisha katika maslahi hayo. Mtu kuwa shoga si haki, kwa sababu ushoga ni kitu kiko nje ya maumbile. Mtu kuwa shoga sio uhuru. Mtu kuwa shoga ni ufisadi. Kwa wale vijana wa Kiislamu wafahamu ya kwamba kama wanataka kuzungumza uhuru na haki, basi wazizungumze katika dini ya Kiislamu, na dini haikuwabana wao huko waliko. Maana wengine wapo katika vijana wa Kiislamu wanatetea mambo haya wakiamini kwamba eti dini yetu inawabana watu. Kadhalika tunatoa wito kwa wazazi ya kwamba suala la ushoga si suala la haki.
Swala la ushoga si swala la uhuru la mtu kuchagua ukamwachia mtoto wako. Na yasema haya kwa sababu katika jamii zetu ziko baadhi ya nyufa zinaanza kuingia. Swahibu wangu mmoja, ndugu yetu mmoja, ananiambia rafiki yao katika kampuni yao, sio mtu wa hapa, ni mtu wa nje huko, ambaye ana mtoto miaka takriban 10 wa kiume. Mtoto yule amemfuata baba yake, anamwambia mimi nataka kuwa mwanamke. Na bwana yule anasema mimi nitamuunga mkono kwa sababu nikiacha kumruhusu kuwa mwanamke anaweza akajidhuru. Kwa hiyo atabadilisha jina la kwanza hilo, lakini pia baada ya kutumia hii atatumia she. Kijana yule aende kwenye uwanauke. Fikra hizi watu wasiojua dini zinawaingia mapema sana, wakaona kama vile ni katika haki za mtoto kwa sababu amezaliwa kwa maumbile hayo. Tutayazungumza hayo katika mazungumzo yetu mengine. Kwa hiyo na wazazi nao pia hili jambo kwao ni muhimu. Katika mazungumzo yetu ya Ijumaa iliyopita tulisema sisi tunayasema mazungumzo haya kwa sababu nyingi. Miongoni mwa sababu hizo ni kuwatia nguvu viongozi wetu wa serikali ambao wanalipinga jambo hili na kuwaunga mkono. Juzi tu tarehe 20 sisi tushazungumza mazungumzo yetu na yataendelea mazungumzo mengine. Zanzibar, watalii mwanaume kwa mwanaume wamevishana pete katika fuko za Zanzibar. Alhamdulillah, serikali yasema itachukua hatua katika suala hilo kwa sababu jambo hilo ni ukiukwaji wa sheria ya Zanzibar. Allah awawezeshe na awatie nguvu na wale wengine wote katika viongozi wanaolipinga jambo hili kwa sababu mweko wake sio mzuri. Lakini mimi niwaambie jambo moja. Hivi hakuna katika nchi zote huko duniani sehemu ya kuja kuvalishana pete mwanaume kwa mwanaume mpaka ifanyike katika mji ambao asili yake nyinyi mnaujua? Lengo ni lile tulilolisema la kulifanya jambo hili liwe rahisi kwenu nyinyi baada ya miaka 10, 15, halafu mtihani huo uingie katika majumba yetu na katika jamii yetu. Mazungumzo yetu ya leo tuyafanye kuwa ni sehemu ya pili ya mfululizo wa mazungumzo yetu tunazungumza kuhusu ushoga. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allah.